Yeah.
Wakati Mr. Right anaingia, Skola alikuwa anampiga jicho la kimahaba, unaona kabisa huyu anamtamani huyu kaka.
Wanataka wamfanyie vibaya tena kaka watu mistari namba 3 waache.
Skola.
Skola mbona sasa hajawasha taa? Mpaka Mwijaku sijakwambia?
Uliniambia na tulimtazama.
Na tukakutazama na kweli tukaona unamtazama kimahaba huyu kaka.
Mliambianaje?
Na mimi nikajiuliza amelipenda kokoto au kapenda kitu gani?
Kokoto liko wapi sasa hapo Mwijaku?
Ndio.
Eh?
Kokoto.
Tumediscuss kama dakika moja.
Kaeka kichwani.
Skola.
Be,
Wenzako walikuwa wanakuteta pale kwenye coach.
ni kweli alivyoingia moyo wangu umeshtuka pa.
Ila
Nahisi bado ni mdogo kwangu.
unahisi Skola anahisi bado ni mdogo, hajamjua.
Na hujamsikia?
Labda tusubirie profile ya pili.
Kwa nini unahisi ni mdogo?
Hata kwa mtazamo wake tu by the way alivyo na anaonekana ni mdogo. Ni kijana mzuri, anavutia sana tu na ndo vitu vyangu.
Ila
Sasa mdogo, ngoja we Skola. Mdogo wewe na kadi yake ya kliniki huyu.
Mbona kadi yake ya kliniki?
Kadi yake ya kliniki unayo?
Hapana.
Sasa mdogo vipi? Mifano mingapi ipo? Wanaume ni wadogo, wanawake zake ni wakubwa.
Vijana wadogo.
Huyu unavyomuona mdogo, lakini mkifika kitandani wote saizi moja.
Aha.
jamani, naomba tumwambie dokta. Asante dokta. Dokta, umemaliza. DC, una la kumalizia kwenye hilo? Maana unamwangalia kwa jicho.
Daktari kiukweli amemaliza. Nikwambie tu, zingatia maneno ya daktari aliongea.
Na yatamfikisha mbali.
6 kwa 6, 5 kwa 4, 4 kwa 3, hakuna mdogo.
Mimi nakwambiaje, sio umri tu, hata kimo. Ukisema huyu mbona ni mrefu sana, mi mfupi. Mba mkubwa hakujawahi kuaga eti vikawa vya chini vya juu. Yaani tukifikaga pale 6 kwa 6 wote tunalingana.
He. Aha.
Jamani, wote tuseme.
Asante.